Wadau, wewe unajirembesha uwe mzuri. Kuna mtu anajirembesha awe umbwa. Kuna mwanadamu kutoka Japan, pesa yake imemfanya awe umbwa, yaani amejifanya kama umbwa. Na wewe mwenyewe unajirembesha na makeup mingi. Kuna mtu anajichora awe kama Dracula, kama vampire. Wadau, pesa ni mzuri, lakini kuna mahali kikufikia, jaribu uwe na mwisho, kuwa na limit. Mwanadamu afai hawezi jifananisha kama umbwa. Mtu pesa yake imemfanya awe mbwa, hata kama ni bilionea. Wadau, usifike mahali unatumia tattoo iwe ni kama chanzo ya mwili yako kuwa kama shetani. Kuna mtu ameamua kuwa kama shetani, yani sababu ya tattoo. Makeup ya tattoo imefanya mwili yake mbaya, mwili imekuwa ovyo. Wadau, pesa ni mzuri, lakini isifike mahali inakufanya unakuwa kama shetani, unafanana kama majini. Mwanadamu amegewa kama majini, binadamu ameamua kukua kama umbwa. Mwingine amechonga paka ulimi yake, mapua, sababu tu ya pesa. Makeup ni mzuri, tattoo ni mzuri, lakini isifike mahali tunaifanya ikue kama ndio trend. Mwanadamu anafaa kuwe na limiti yake. Kujifanya kama hao wengine ni vibaya. Kujifananisha kama shetani ni mbaya. Sio desturi ya mwanadamu kujifananisha na shetani. Sio desturi ya mwanadamu kujifanana na majini. Wadau, tukuwe na limiti yetu. Wanadamu anafaa kuwe na limiti yake, na kutumia tattoo pia mwingi kwa mwili ina madhara. Kuna mtu kwa hii video analia baada ya kutumia tattoo zaidi ya miaka 3, analia. Lil Wayne baada ya kutumia tattoo, baada ya kuchora mwili yake, alikuja akaambia watu live vile venye anateseka. Upindi the moment anataka kulala hawezi lala kwa amani sababu ya tattoo. Wewe unajichora, unachora mwili yako 90, 99% ya mwili yako ni tattoo. Unakuja unachonga paka mapua, unachonga paka ulimi. Urembo gani unatafuta? Mwenyezi Mungu the moment alikuumba, alikuumba vile venye ulikuwa na alikuwa na visababu. Wewe kama mwanadamu umeamua ukue zaidi ya venye Mwenyezi Mungu alikuumba. Sawa, kujipaka makeup ni sawa, lakini kuchora tattoo paka kutoboa mapua na kuchonga ulimi. Ndio maana Lil Wayne mwishowe anakuja anatuambia tattoo ni mzuri, lakini iko na mwanzo na mwisho, kuna madhara napitia. Sasa we kama mdau, we kama mtazamaji, hebu niambie, ni sawa kujilinganisha na shetani? Ni sawa kujichora na kujifanya kujilinganisha na umbwa kama huyu tajiri, huyu bilionea kutoka Japan? Hebu niambie kwa comment section, ni sawa kujilinganisha vile kujilinganisha na wanyama eti sababu uko na pesa? Pesa isifanye upite ile vile venye Mwenyezi Mungu alikuumba. Jipende, hata kama unajipenda zaidi, basi kuchonga mapua, kuchonga ulimi na kuchonga kila umbo lako haifai. Hebu niambie kwa comment section, ni sawa kujilinganisha shetani? Na ni sawa kujilinganisha na mnyama kama huyu bilionea? Yaani pesa yake, hii pesa hata angetoa hata msaada sehemu ingemsaidia, lakini ameamua kutumia bilioni zaidi ya bilioni 2, zaidi ya bilioni 20 kwa mwili yake tu, kwa kujifananisha na umbwa. Hebu niambie, ni sawa?